Blaza, tupambane tutafute pesa. Kwa nini ndugu yangu? Nimekutana na ex wangu anamiliki pesa baraa. Kwanza kabisa ana drive range. Ex wako yupi huyo? Ni Ana. Tena amekuja na lidrive pale bandani kwangu ninapouza chipsi. Blaza, mjini hapa Ana hana mme wa maana wala nini, atakuwa tu lengo lake anataka aje akuumize. Hapana, sio rahisi. Wewe unadhani ni nani angemwazima range ili aje nayo pale just tu kuja kunitambishia mimi? Lazima tu itakuwa ni ya bwana wake mpya. Jailos, wewe tulia, mimi Ana ndio ninamjua nje ndani, hana bwana wa range yule hata siku moja. Bwana wake ni fukara mmoja hivi. Kibwidu, lengo lako wewe unitulize, lakini mimi ninaumia sana. Ina maana kwamba Jailos, maex zako wote ukiachana nao unataka wasifanikiwe? Thubutu hata punje, adui yako mwombee njaa. Yaani tena huwa natamani hata wafe siku ya pili yake tu wakiachana na mimi. Na ndio maana hili swala la Ana kuachana na mimi na kwenda kuolewa kwenye renji alijanikaa sawa kabisa kichwani, yaani nahisi kufa kufa hapa. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, tunafanyeje? Nimekuja kwako bosi, ninataka nimkomoe na mimi. Umkomoe kiaje yani? Twende kwa yule rafiki yako uliyesema ana range ili aniazime na mimi nikamtambishie. Jailos, jambo usilolijua, nasikitika sana kukuambia kuwa yule jamaa ndio anatoka na Ana, kwa hiyo hata ile range ndio ni ya kwake. Sasa sidhani kama ataweza kukuazima, na hata akikuazima Ana atakuwa anaijua tu, labda twende sehemu nyingine. Du, ndugu yangu Kibwidu, kweli kikulacho kinguoni mwako. Ndio kabisa umeamua kupiga krosi demu wa rafiki yako kwa jamaa yako mwingine, lakini nashukuru kwa yote. Jailos, na wewe kulalamika, mimi ni kama vile nimekupunguzia mzigo. Yaani kila siku ulikuwa unalialia kama vile mashabiki wa Simba wanavyolia na timu yao. Mara ameniomba nimtoe auti, mara ameniomba hela ya kusukia, mara ameniomba sijui hela amtumie bibi yake. Sasa si nikaona kwako ni mzigo, ndio maana nikaamua kumpeleka sehemu yenye hela. Kweli nimeamini kina Yuda Iskariote bado mpo.